You. Isikilize vizuri hii sentensi, and what have you. Hata kwenye grama haingii, imekaakaa tu. Unaweza ukasema haina maana yoyote, kumbe ina maana, na tunaitumia sisi watu ambao tunazungumza better English. Yes, better. Tunatumia wapi? Tunatumia pale ambapo tunasema kwamba hii list ya vitu inaendelea na hatuna muda wa kuendelea kuvisema vitu vyote, right? Tunasema and what have you. Ninyi watu wa kindergarten English mnasemaga nini? And so on and so forth, au mnasemaga etc, right? Sisi tunasema and what have you. Kwa mfano, I bought lots of things like furnitures, fruits, clothes and what have you, right? Au tunasema and what not, right? So and what not au and what have you. Achana na kusema and so on, achana na kusema etc, achana nayo, sema and what have you. Tunga sentensi down below in the comment section kwa kutumia and what have you. Mimi nitapitia kusahisha grammar.